Hello, Kiplagat, habari gani?
Hello. Yes. Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
So unasikiza Radio Jambo?
Yes, nakusikia.
Sasa Kiplagat, mke wako Mama Miguel ametutumia SMS anasema au muongeleshi, sijui shida iko wapi.
Mm.
So angependa kujua what's going on.
Hata hakuna shida Mr. Gidi.
Hakuna shida yote.
Hakuna shida yote.
Na kwa nini ushiki simu yake jamani?
Yeah?
Mm.
Hajui kuongea matamshi.
Mm.
Mpaka hata juzi vile alikonjeka, nilikuwa kazini nikakimbia nyumbani mbio.
Mhm. Mm.
Matamshi yake bado ni mbaya. Mimi nikashika hiyo kondoo kweli, nikauza juu kuna best yangu fulani wanaongea naye wakisema tutoroke tuende Nairobi.
Mhm. Mm. Ati nani?
Kuna best yangu fulani pia alileta bibi yake kutoka Nairobi,
Alileta bibi yake Nairobi, ehe.
ametoa Nairobi akakuja ni jirani nyumbani.
Mm.
Sasa wakuja hapo wanazungumza, tutoroka Nairobi, tutafuta kazi Nairobi.
Mm.
Tena majuzi tena nikupigia simu ajui kuongea, ye naye ajui mzee ni nani,
Mm.
kazi yake tu ajui kuongea kabisa. Nikiingia kwa nyumba ajui kuongea, ni makasiriko tu.
Mm. Na mmekaa naye kwa muda gani? Miaka, nimeona mmeandika miaka 3, eh?
Miaka 2
Miaka 2.
Ya tena yeye mama yake pia anampigia simu, mtoto wangu akuja aende shule.
Mm.
Sasa nikaambia mama yake hata mimi nasapeleka shule, akasema kama imekushinda wewe wacha akuje.
Mm.
Nikaambia ni sawa, wacha mtoto baada ya kuokua kidogo akuje basi umpeleke shule.
Mm.
Yeye akaniambia umepata mke mwingine? Nikaambia ye. Yeah.
Mhm.
Ya ni hivyo tu Mr. Gidi.
Kwa hivyo msimamo wako sasa ni gani? Mtaendelea kuishi ama umeamuaje?
Ile atafikiria tu.
Vile atafikiria.
Vile atafikiria.
Haya, Eunice yuko hapo kwa line. Eunice,
Ha?
ongea na mzee.
Hello.
We mami,
Eh.
kwani umeamuaje?
Aje mimi nitaje kuli wako.
Eh?
Mimi nitaje mambo yako kuli wako.
Songe nipigia mimi simu.
Sasa wewe nikupigie simu kila mara, ati mara niko kazi, mara niko jini, nini, nitakupigia simu baadaye baadaye upige simu.
Oh, sasa hapo ndo umefikia. Eh? Hapo ndo umefikia.
Eh, mimi ndio nijue ukweli wako.
Sasa kata hiyo simu utanipigia mimi simu.
Ya?
Kata hiyo simu utanipigia.
Ah, asikate kwanza, ngoja kwanza tumalize. Kiplagat,
Yes.
mke wako angependa tu kujua tu msimamo wako ni gani, kwa sababu haupokei simu zake, umemtenga na ako worried, anashangaa kwani nini inaendelea. Kwa hivyo msimamo wako ni gani, bwana Kiplagat?
Unajua nini Mr. Gidi?
Niambie.
Yeye ni very rude.
She is very rude.
Very rude sana.
Mm.
Nikiambia hata tuende nyumbani tuongee, anasema siende kwa mama yako, siende huko.
Mm.
Nikiambia enda hata nyumbani uangalie shamba, anasema niende kufanya nini?
Mm. Mm.
Ajui kuongea, badala hata asema mama yako, anasema sitaki fitina ya kwenyu.
Mm.
Sasa mimi nasema Mr. Gidi, mi kabisa, hata kama ni wewe utafanya hata na mtu kiburi hivyo.
Mm. Mm.
Hataki tukae chini tuongee na wazazi,
Mm.
hataki tufanye hii hata.
Okay, Eunice. Wacha niongee na Eunice.
Ya.
Eunice. Hebu kwanza zima redio hapo kando kwa sababu nasikia umeweka redio niko juu na inapiga kelele, tafadhali.
Ya. Mo.
Zima hiyo redio.
Mhm.
Umezima?
Itaka redio.
Okay. Eunice, bwanako anasema we ni kichwa ngumu. Sijui utajitetea vipi, na kuna vile unaweza mheshimu, kwa sababu anataka ile heshima, hata maongezi muongeleshe kama bwana, kama bwanako, kwa sababu vile anazungumza anasema amechoka sana na kiburi yako.
Gidi, ujue nini?
Mm.
Mimi si kichwa ngumu. Unaona hiyo shida yake ni moja.
Mhm.
Yeye akisikia neno hawezi kuja kwa nyumba kuuliza. Unaona yeye akikuja akisikia neno akuja kwa nyumba
Mm.
Anakupiga. Sasa ndio mimi hiyo kukupiga anakuja na kuambia twende nyumbani tuongee, na hiyo vitu imetoka kwao. Sasa unaenda kwao na vitu imetoka kwao.
Mhm.
Haya madada zake wote. Yaani ukimwambia dada yako ananifanya hivi, yeye hataki kusikiza. Ukimwambia yeye hataki kusikiza, yeye anakuwa mkali, yaani anawashikia, unaona.
Ni mtu wa hasira.
Ni mtu wa hata akisikia tu kitu hivi kidogo
Mm.
haizi uliza, yeye kazi ni kuingia aanze kukupiga.
Mhm.
Mimi kukasirika, chenye nilikasirika ni
Mhm.
mimi niko na kazi yangu, nafanya kazi ya kibanda. Yeye yaani ananichunga tu, ninafaa niongee nao. Huyo mtu mwenye anasema ataitoka Nairobi,
Mm.
huyo ni mtu tunatoka na yeye nyumbani, sisi tuko tu wawili peke yake wa lugha moja. Sasa nikiongea na yeye wanasema tena niambie tutoroke, na ambapo hakuna kitu kama hiyo.
Mm. Okay, kwa hivyo huyu ndio mnaweza ongea naye lugha ya nyumbani hapo mahali umeolewa. Hapo Trans Nzoia.
Alafu sasa mama yake alikosana na huyu msichana na mimi sikujua alikosania nini. Sasa mama yake anajaribu kwa avoid mimi nisikie na huyu msichana.
Oh, mama yake amekosana na huyo msichana. Sasa wewe pia nakuweka hapo kwa hiyo shida yao. Mm.
Na ukiambia mzee yani hata ujaribu kumuelezea yeye hataki kusikiza. Yeye anataka tu asikize ya kwao, na akisikiza ya kwao anakuja na anaanza kukupiga.
Mm.
Hata juzi nikiwa mgonjwa alinipiga.
Mm. Okay, Bwana Kiplagat, eh?
Yes.
Hii mambo ya kupiga wanawake tulisema imepitwa na wakati ndugu yangu, eh?
Unajua ni Mr. Gidi.
Ndugu yangu Kiplagat, hufai kupiga mwanamke tafadhali. Hiyo eh?
Unajua sasa unaweza
Eti unajitetea vipi?
Aha. Unaweka discipline tasikia maneno. Sasa mtu anasema kukutusi mjinga.
Usipige mwanamke hata kama amekutusi, usimpige. Toka nje, enda upunguze hasira, alafu urudi. Mambo ya kupiga mwanamke tafadhali, hiyo ilipitwa na wakati. Kama umechoka na yeye, unamwambia tuachane kwa uzuri. Unamwambia tu tuachane kwa uzuri, kwa sababu sioni kama tutaendelea hivi, kwa sababu ndoa ya kupigana hiyo si ndoa. Tafadhali, kama unaona maneno yake imekuchokesha, unasema tuachane kwa uzuri, uingie hapo Kitale upate hata wanadada wa Kitale, muanze maisha, kwa sababu najua uko Kitale na yeye umemwacha huko nyumbani, eh? Unaipata bwana Kiplagat?
Nakupata.
Eh, mwanamke akikupeleka mbio amekushinda na maneno, mnaongea, unamwambia tuachane kwa uzuri, eh? Lakini kama unaweza vumilia pia unavumilia, kwa sababu pia wengine huwa wanasema they are all the same, all women are the same. Unaweza acha huyu tena maneno, unaenda unapata sasa kasuku hata kushinda ule mwingine. Kwa hivyo mambo ni kuvumilia.
Sasa Mr. Gidi, ulize.
Niulize.
Ulize sasa anaamuaje? Anaamuaje?
Yuko hapa kwa line, muulize yeye, muulize. Eunice, unaulizwa swali.
Mami, ulikuwa unaamuaje?
Yeah. Yo. Kuamua yani aje?
Ulikuwa unaamuaje wewe?
Yaani unaniuliza kuamua ni azinaje?
Leo umepiga simu umemaanisha nini? Ulitaka aje?
Mimi nitaka nijue ukweli, sasa nimemaanisha nini? Kitu mzuri mimi nikae nikijuanga ukweli kuliko nikaenge mahali nikitanga hapo zuri heri nijue ukweli.
Oh, sawa basi. Endelea kupiga simu Radio Jambo, sawa?
Sasa Kiplagat umekasirika. Kiplagat, hadi sasa umekasirika na sisi tunajaribu kuwapatanisha.
Yes.
Eh? Unajua sasa unafanya tunajua kumbe wewe ni mtu wa hasira. Eh? Yaani ushakasirika.
Mr. Gidi,
Eh.
ndampigia simu tuongee naye.
Utampigia simu muongee, eh?
Yes, sina maneno.
Haya, mwambie maneno ya mwisho basi tukimaliza tafadhali. Mwambie maneno ya mwisho.
Mami. Hello?
Hello.
Hello. Mimi nitakuja nyumbani tutaongea. Sawa. Kama ni kuenda nyumbani upumzike, utaenda upumzike hiyo kidogo.
Alafu utarudi. Ni sawa? Haya.
Haya, Eunice, hebu ambie bwanako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Mimi nimesha namwambia.
Mwambie tu baba nani ama Kiplagat ni hivi na hivi na hivi.
Baba Miguel. Mimi nakwambia wewe, mimi sina maneno, wewe ukienda na watu ni sawa, ni hiyo tu.
Haya.
Okay. Haya, asanteni sana, muwe na siku njema na watakia kila laheri katika mahusiano yenu, sawa?
Sawa pia na.
Okay.